Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Ni mimi ndugu yenu Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Wapendwa, ni kwa mapenzi yake Loba tena kwa mara nyingine na kuja tena mbele zenu kupitia mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San, na kuja tena kutoa mafundisho mengine ambayo yanahusu Jah. Jah ni nani huyu Mungu wa Rastafaria? Nafikiri kwamba ndugu walio wengi zaidi sana wanapendelea na walikuwa wanatamani kila wakati, maana ni tuseme kwamba ni harakati ambazo inayoendelea zaidi sana kuhusiana na Warastafaria. Sasa watu wanajiuliza, wanakokota, wengine wanavutiwa zaidi sana na ile imani. Sasa wanajiuliza sasa Rastafaria ni nani? Aiza ni nini zaidi sana? Aiza Jah mwenyewe ni nani? Watu wanajiuliza mambo mengi zaidi sana kuhusiana na imani hili. Kwa hiyo Loba ameruhusu tena kwa siku ya leo twende kuongelea kabisa aina nyingine ya imani linalosumbua watu zaidi sana barani Afrika, na sio barani Afrika tu, lakini sehemu zingine zote ambazo mnajua katika ulimwengu huu. Na walio wengi wanajua kwamba dini aidha imani la Rastafaria linatokea huko nani wapi huko Jamaica. Huko ndio kumeanza. Kwa hiyo sisi tutaingia ndani zaidi sana ili tuende kuchunguza mambo fulani fulani ambayo walio wengi wana maswali lakini majibu hawana. Kwa hiyo tutaenda kuangalia kitu cha kwanza. Je, huyu Jah alikuwa aidha ni Mungu wa kweli? Hichi ndio kitu cha kwanza ambacho tutaenda kuangalia. Kitu cha pili tutaenda kuangalia kuhusiana na huyu Haile Selassie. Haile Selassie, je, alikuwa Masihi? Je, alikuwa mfalme wa wafalme wa kabila la Yuda, simba wa Yuda, vitu kama hivyo? Tutaenda kuangalia hivyo hivyo. Na tutaenda kuangalia kuhusiana na Menelik wa kwanza. Maana hapo pia kuna historia ambayo inaambatana na haya mambo ambayo tunaenda kuongelea kwa siku ya leo. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa siku ya leo mafundisho ambayo utakayosikia kwa siku ya leo haujawahi hata siku moja kuyasikia. Kwa hiyo mambo utakayosikia hapa haujawahi kusikia kuhusiana na mada hii ya siku ya leo. Kwa hiyo nakuomba uwe nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Unipatie masikio zaidi sana ya kiroho, sio ya kimwili zaidi sana. Na kitu kingine ni kwamba wapendwa wasikilizaji, inaweza ikawezekana labda mada aiza ikaendelea ikawa ndefu. Labda kunaweza kuja sehemu ya pili, inawezekana. Lakini nakuomba ukiangalia ya kwanza malizia, maana kuna ufunuo zaidi sana katika kila hatua. Maana tutaanza kwanza na Menelik wa kwanza. Alafu baada ya hapo tutaenda kuongelea kuhusiana nani na Haile Selassie, alafu tutamalizia sasa na Jah. Kwa hiyo katika kila sehemu kuna ufunuo wake. Kwa hiyo usikose hata moja, ili uende kuelewa zaidi sana na mambo ambayo mtaenda kusikia kwa siku ya leo. Kama jinsi nilivyosema na kurudilia tena, hamjawahi hata siku moja kuyasikia. Na bila kusahau hapa niko na Bibèl. Kama jinsi mnavyojua kila wakati wapendwa wasikilizaji, Bibèl ni Biblia, aidha ni Bibèl ambayo ni Biblia ambayo haina kosa, haina itilafu, ambayo imeletwa na imetolewa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Na unaweza ukaiagiza, iko katika lugha ya Kifaransa, unaweza ukaiagiza kupitia leseditionszululasan.com. Na kila wakati naweka kwenye description yenyewe naweka nani link ili watu waangalie, wale ambao wanapenda kuagiza wanaweza wakafanya hivyo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunafanya hivi kwa kila wakati, maana kila wakati kuna watu wengine ambao ni wapya ambao hawajui zaidi sana. Kwa hiyo moja kwa moja wanajua ni wapi mafundisho yanapotoka, aidha support yetu tuseme kwa sisi wengine ndio hii, maana walio wengi wanajiuliza zaidi sana, sasa support zenu ziko wapi, hatuone mambo mengine. Kwa hiyo hiyo Bibèl ni kithibitisho tosha. Wapendwa, na kabla tujaingia kuangalia zaidi sana mafundisho ya siku ya leo, tutaenda kuangalia kweli kweli hiyo dini ni nini zaidi sana ya Rastafaria. Na kama jinsi nilivyosema, tumeshataja vipengele vya watu ambao tunaenda kuangalia, aidha sijui mitume, aidha manabii, aidha sijui masihi, Mungu. Tutaenda kugusia kila kitu. Ndio maana kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema kwamba si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Na Mithali hiyo ya 25:2 nasema kwamba utukufu wake Loba ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Na mfalme ni kama wewe ambaye utakuwa pamoja na mimi ili kwenda kuchunguza kwa pamoja. Kwa hiyo ndugu zangu, nyinyi nyote ambao ni wenye imani hii la Rastafari, kwa hiyo usikilizeni kwa makini zaidi sana, mwache ushabiki, usikilize kile ambacho kipo.
Maana ninapoongea hapa mimi si mimi, bali ni mzaliwa wa pili ambaye ameshawahi kutoa mafundisho kama haya. Kwa hiyo mimi naenda kunukuu yale ambayo yalishaongelewa, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo hakuna jipya kwangu kusema kwamba labda oh, ni mimi mwenyewe. No, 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 hapana. Na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 inasema kwamba mambo ya siri ni yake Loba, bali yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Loba anaendelea kuongea kupitia nabii wake Yeremia ambaye ni Bele, katika Yeremia 33:3 kwamba nihite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu, makuu magumu tena magumu zaidi sana msioyajua. Kweli kweli kwenye kipindi hiki kuna mambo makubwa tena magumu zaidi sana msioyajua. Kwa hiyo ndio maana nawaambia kwamba sogeheni vizuri zaidi sana wapendwa wasikilizaji, tuende kuangalia historia kama gisi ilivyokuwa. Tutaenda kuangalia kwenye historia za Rastafaria, gisi wanavyoongelea, gisi wanavyosema. Tutaenda kuchunguza pamoja, tutaenda kwenye Biblia, maana tunajua kwamba Warastafaria pia wanaamini Biblia. Kwa hiyo hapo tutafika vizuri, tutaenda vizuri kabisa na kila kitu kitakuwa vizuri. Sasa tunaanza kwanza kugusia huyu ambaye anaitwa Menelike wa kwanza. Menelike wa kwanza, hadisi au historia ya Menelike wa kwanza inapenda sisi watu tukubali kwamba Menelike ndiye mtoto wake wa kwanza, aza mwana wa kwanza wa Solomon, aza Solemani, aza Sulemani, Solomon kwa gisi watu wanavyoita, wa Sulemani, aliyezaa na Malkia wa Sheba. Wakati Malkia wa Sheba alipokuja kumtembelea kumwangalia Sulemani, kwa hiyo kwa mujibu wao walitembea, alafu baadaye matokeo yake ya kukutanana ikaleta mtoto ambaye anaitwa Menelike wa kwanza. Kwa hiyo huyu ndiye mtoto wa kwanza wa Sulemani. Ndivyo historia inavyopenda kutuambia. Nafikiri hapa tuko pamoja, na haya yote yanaambatana na ili imani la Rastafari. Na kama jinsi tunavyojua, Warastafaria pamoja na watu wa Ethiopia, baadhi ya watu wa Ethiopia wanapenda kwamba yani lazima lazima tukubali kwamba katika kukutana kwao kati ya Sulemani na Malkia wa Sheba lazima yani kuwe kitu ambacho kilitendeka tu ili kwamba huyu mtoto apate kuonekana Menelike wa kwanza kwamba azaliwe. Na tena historia inaendelea kusema kwamba wakati Menelike alipokuwa mkubwa alitoka Ethiopia akaenda hadi Yerusalemu kukutana baba yake, yaani babaye Sulemani, na huko alienda kuchukua sanduku la agano, alafu akalichukua akalipeleka Ethiopia. Na wengine wanasema kwamba hakuchukua, labda alipewa. No, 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 aliiba sanduku la agano akalipeleka Ethiopia. Kwa hiyo wamoja wanasema kwamba alipewa na baba yake, wengine wanasema kwamba alienda kuiba. Kwa hiyo hizi ni hadithi ambazo zinaongelewa zaidi sana kuhusiana na huyu Menelike wa kwanza. Lakini naweza nikawaambia kwamba huu ni uongo mtupu. Huu ni uongo mtupu. Huenda Loba akipenda tunaweza tukatoa zaidi sana kuhusiana na kufundisha, kutoa fundisho zaidi sana kati ya Sulemani na Monmon na nani na Malkia wa Sheba. Malkia wa Sheba anaitwa Kinye Kosi, ndio Malkia wa Sheba. Kinye ndio Malkia Kosi wa Sheba, la Reine du Midi. Sasa tutaenda kuangalia zaidi sana, ni kupenda kuambia kwamba Sulemani kweli kweli walikutana, yani tuseme kwamba Malkia wa Sheba alikutana na Sulemani Yerusalemu. Maana malkia alisikia kabisa sifa zake, jinsi alivyokuwa, yani wakimsifia, akaenda kusikiliza mwenyewe akili. Yani walienda wakakutanana, sio kukutanana kimwili, hapana. Kulifanyika maongezi, maswali yote ambayo Malkia wa Sheba aliyokuwa ametayarisha akampigia kabisa nani Sulemani, akampatia jibu kama gisi moyo wake ulivyopenda. Na nasema hivi na kaza maneno, ndugu zangu, hakuna kitu ambacho kilitendeka kati ya Sulemani na huyu malkia wa Sheba. Hata Bibèl inazungumzia hivi ninavyoongea hapa. Hakuna kitu ambacho kilitokea kati ya watu wawili, hapana. Na ile ya kusema kwamba oh, labda Menelike ni mtoto wa kwanza, hapo hiyo elimu imetoka kwanza. Na tutaenda kudhibitisha tena ndani ya maandiko ili kuonyesha kwamba kweli kweli Menelike si mtoto wa kwanza wa Sulemani, kwa sababu huyu Menelike hajulikani kwa Sulemani.
Ikiwa Menelik nani Sulemani hakutembea na malkia wa Sheba, sasa Menelik atatokea namna gani? Kwa hiyo huu ni uongo mtupu. Sasa nasema kwamba Menelik si mtoto wa kwanza wa Sulemani. Kidhibiticho kipo. Nimesema kwamba nyinyi Rastafari ndugu zangu mnaamini Biblia, si ndio? Kwa hiyo nawapeleka kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Hapa tunaenda kuangalia sasa inasema namna gani. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura yake ya 3 mstari wa 10 nasema, wazawa wa mfalme Sulemani. Sulemani alimzaa Rehoboamu. Rehoboamu aliyemzaa Abiya, aliyemzaa Asa, aliyemzaa Yehoshafati. Kwa hiyo mtoto wa kwanza wa Sulemani ni Rehoboamu. Kwa hiyo huyu Menelik hayupo katika hesabu, katika orodha ya wana wa Sulemani. Ikiwa mnaamini Biblia, maandiko ya Biblia, kwa hiyo hili andiko la Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura yake ya 3 mstari wa 10, naamini kwamba mtaenda kuliamini, si ndio? Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba ile elimu ya kusema kwamba Menelik ni mtoto wa ndani wa Sulemani waliyezaa, no, hiyo elimu haipo kwa sababu hawakukutana kimwili, hawakuzaa. Kwa hiyo Menelik hajulikani kabisa. Sijui historia hiyo waliiba wapi, walitoa wapi, wakampachika, lakini ukweli ndio huu ambao mnausikia kwa siku ya leo. Kwa hiyo moja kwa moja dini ya Rastafaria moja kwa moja wamejidanganya hapo hivyo, tayari wameshaanza kujidanganya kuhusiana kwanza na Menelik wa kwanza. Unaona? Sasa niliwaambia kwamba kwa mujibu wa historia ya Rastafaria wanasema kwamba Menelik wa kwanza kwamba tena alichukua sanduku la agano akalibeba hadi Ethiopia. Tunaenda kwanza hii nyingine elimu tunaenda kwanza kuikosoa pia, maana tuko hapa kwa ajili ya kukosoa na kuweka kila kitu nafasi yake. Na baadhi wanasema kwamba hilo sanduku la agano kwamba lipo katika moja ya hekalu huko Ethiopia hadi muda huu ambao ninaongea, lakini nasema kwamba huu ni uongo mtupu na tutaenda kudhibitisha zaidi sana, na ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Wamakabayo wa pili, zaidi sana kwenye kitabu cha Katoliki hiyo Wamakabayo ipo, lakini hata kwenye internet mnaweza mkaipata. Wamakabayo wa pili sura yake ya 2 mstari wa 4 hadi 5 inasema hivi: kumbukumbu kuhusiana na nani na sanduku la agano, maana amesema kwamba ni yeye ndio amempeleka na linapatikana Ethiopia, ndio ndivyo anavyosema. Sasa tunaenda kutoa hiyo elimu kuifuta. Wengine watasema kwamba oh, Wamakabayo sisi hatuna hiyo na vingine, hiyo sio kwamba Biblia yako haina, lakini Biblia zingine zipo. Kwa hiyo usiseme kwamba katika Biblia yangu hii haipatikani. Hatuko tuna Biblia yako. Biblia ni nyingi, tafsiri ni nyingi. Kwa hiyo hilo alipo. Wamakabayo wa pili sura yake ya 2 mstari wa 4 hadi 5 inasema, kumbukumbu hizo hizo zinatuambia pia kwamba Yeremia akiongozwa na Mungu aliamuru hema la mkutano na sanduku la agano vifuatane naye hadi mlimani, mahali ambako Musa alikuwa amesimama zamani na kuangalia chini ile nchi walioahidiwa watu wetu na Mungu. Yeremia alipofika mlimani aliona pango kubwa, akaficha humo pangoni lile hema la mkutano, lile sanduku la agano na madhabahu ya kufukuzia ubani. Alafu akaziba mlango wa pango. Kwa hiyo moja kwa moja wanatuambia kwamba Nabii Yeremia ndiye mtu wa mwisho kuwa na sanduku la agano. Hapana Menelik wa kwanza ama mwingine, no. Wanakuambia kwamba ni Nabii Yeremia ndiye aliyekuwa mtu wa mwisho kugusa sanduku la agano na kwenda kulificha. Sijui kama tuko vizuri. Na kwenye mstari wake wa 6 wa Makabayo wa pili sura yake ya 2 mstari wa 6 inasema, baadhi ya marafiki zake na nani? Na Yeremia, walijaribu kumfuata Yeremia na kutia alama njia aliyopita. Hata hivyo hawakufaulu kuligundua pango hilo. Kwa hiyo marafiki zake baada ya kupata taarifa kwamba Yeremia ameenda kuficha sanduku la agano sehemu fulani, sasa kwao wakafikiri kwamba si vizuri kuacha hivi, maana ikipita miaka na miaka na miaka watu hawatajua kwamba imefichwa sehemu gani. Kwa hiyo sisi twende kama vile rafiki zake, twende kuweka alama alama, ili kwamba wakati watu watakuja, tutakuja, watu wengine watakuja kuliangalia wapate kujua kwamba oh, ni hapa njia ndio hii, hadi waende kupata sehemu ambapo Yeremia ameficha hiyo sanduku, hilo sanduku la agano. Nafikiri hapa tuko vizuri gisi maandiko yanavyoendelea kusema. Sasa Unaposhuka kwenye mstari wa 7 na 8 wa Makabayo wa pili sura yake ya pili mstari wa 7 hadi 8 inasema hivi, sikilizeni vizuri. Yeremia aliposikia kwamba wamefanya hivyo, yani rafiki zake wamefanya hivyo, aliwakemea akisema, mahali hapa patabaki siri. Mahali wapi? Yani pale ambapo ameweka sanduku la agano patabaki kuwa siri mpaka Mungu atakapowakusanya tena pamoja watu wake na kuwaonyesha huruma. Wakati huo Bwana atawafichulia vitu hivyo, vitu hivyo vitafichuliwa, na utukufu wa Bwana na lile wingu vitaonekana, kama ilivyokuwa wakati wa Musa na kama Sulemani aliposali ile hekaluni, ili hekalu liwekwe wakfu kwa utukufu. Kwa hiyo wanawaambia kwamba nabii Yeremia ndiye mtu wa mwisho kwelikweli kuwa na sanduku hilo la agano, na ndiye aliyeichunga, ni yeye, sio Meneliki, hapana. Kwa hiyo wale wengine wote wanaosema kwamba oh, sijui iko kwenye iko Ethiopia kwenye moja ya hekalu waweza wamechunga, huu ni uongo mtupu. Sasa swali ambalo nauliza ni sehemu gani ambapo Yeremia alichunga hilo sanduku la agano? Alichunga wapi? Je, ni Ulaya, aidha Marekani, aidha Oceania, sijui barani Afrika, wapi alipochungia hilo sanduku la agano? Ni wapi? Yeremia ndiye aliyeficha hilo sanduku na lipo hadi muda huu ambao tunaongea. Kwa hiyo alisema kwamba hiyo sehemu ambapo imechungwa hiyo ni siri, lakini itatolewa wakati gani? Itakapotolewa itafichuliwa wakati gani? Sikiliza vizuri, kitabu cha Ufunuo sura yake ya 19, 11 mstari wa 19. Ufunuo 11:19. Kisha hekalu la Mungu mbinguni likafunguliwa na sanduku la agano lake likaonekana hekaluni mwake. Kukatokea kumrazi, umeme, sauti, ngurumo, tetemeko la ardhi na mvua kubwa ya mawe. Kwa hiyo siri ni kwamba, wapendwa wasikilizaji, mnaweza mkatafuta sanduku la agano popote pale barani Afrika, mwezi mkaona. Popote pale mwezi mkaona. Kwa nini? Kwa sababu limefichwa na ni siri na yani haiwezi ikawezekana, hamwezi mkaona. Kwa hiyo elimu ya Menelike kuwa mtoto wa Sulemani, hiyo limeenda na maji, na pia kwamba ni yeye aliyebeba sanduku la agano hadi huko Ethiopia kumrazi, ni uongo mtupu. Mimi nitawaambia kitu. Tutaenda nitawaambia siri ya kuhusiana na hiyo sanduku la agano. Kitabu cha Yeremia sura ya 3 mstari wa 16 inasema hivi: siku hizo wakati mtakapokuwa, msikilize vizuri, wakati mtakapokuwa mmeongezeka na kuwa wengi nchini, watu hawatalitajataja tena sanduku langu la agano. Hawatalitajataja, hawatalifikiria kabisa, wala hawatalikumbuka tena, hawatalihitaji wala hawatahunda jingine. Yaani hakutahundwa sanduku lingine. Kwa hiyo tunajua kwamba kuna watu walio wengi maimani mbalimbali wanajaribu kuunda sanduku la agano, ndio wanaonyesha kwamba kule sijui huko Israeli ya uongo uongo kwamba hapa ndio kumefichwa ndani ya sanduku la, ni uongo mtupu. Alafu tena utakuja kuona kwamba wale makerubi wawili ambao wanachorwa kule, wanaochongwa kule, wote ni wazungu. Yaani vitu hivi, yani abomination, yani kufuru mkubwa. Hawajui hata wanachokifanya. Kwa sababu hawawezi wakaunda. Kwa nini? Kwa sababu ili uunde nyingine lazima uonyeshwe kwanza original. Uonyeshwe kwanza original ili uunde nyingine. Mnaona eh? Sasa wengine wanajaribu, wanachukua sijui maandiko gishi wanavyosema vipimo, nao wanaanza kupima pima kutengeneza. Hata mfanye kitu, hakuna chochote ambacho mnaweza mkafanya tofauti na mzaliwa wa pili Zulula San. Hakuna awezaye muda huu kutengeneza sanduku la agano jingine. Na sehemu ambapo kuko sanduku la agano, Zulula San mzaliwa wa pili anajua muda, anajua ni wapi ambapo ipo. Taarifa ndio hiyo. Kwa hiyo historia zote ambazo wanasema hapo ni uongo mtupu. Kwa hiyo tumaliziane kwanza na Meneliki, tumemaliza kabisa Meneliki tumemaliza kabisa. Tumeshaweka wazi kwamba yeye si mtoto wa Sulemani. Rehoboamu ndio mtoto wake wa kwanza, akazaa wengine. Meneliki hakuna, kwa sababu uhusiano kati ya nani, yani hawakuonana kati yeye na Malkia wa Sheba kimwili. No, havikukuwa. Na kubeba sanduku na vingine ni uongo mtupu. Tumeona na tume. Kwa hiyo tumemaliza. Tuongelee sasa Haile Selassie.
Haile Selassie, wana Warastafari wanasema kwamba Haile Selassie kwamba yeye alikuwa ni Masihi. Kwa hiyo tutaenda kuonyesha kwamba Haile Selassie hajawahi kuwa Masihi, hawezi kuwa Masihi na asingelikuwa Masihi, na tena kwamba yeye si wa ukoo wa Sulemani, aza Sulemani wala wa Malkia wa Sheba. Kwa nini? Tutaenda kuwauliza kwa nini? Ikiwa mjui jina lake halisi, huyu Haile Selassie aliitwa Tafari Makonnen. Tafari Makonnen ndio huyo Haile Selassie, ndio jina lake kabisa halisi. Na wanasema kwamba Haile Selassie kwamba alikuwa Masihi, kwamba alikuwa simba wa kabila la Yuda kupitia kutokana na mfalme Sulemani na Daudi, kupitia tena malkia wa Sheba, ndivyo anavyosema. Lakini anasema kwamba huu ni uongo. Kwa nini ni uongo? Wanasema kwamba Haile Selassie alikuwa Masihi, mfalme wa wafalme, simba wa kabila la Yuda. Kitu cha kwanza, ukiwa Masihi, maana yake wewe ni mkuu, si ndio? Uko mkuu kuliko watu wengine, maana ukuu wako ni tofauti zaidi sana. Sasa inakuwaje huyu Haile Selassie? Nitawaonyesha picha, nitawaonyesha picha ya huyu Haile Selassie. Kumrazi wapendwa, ni kazi ambayo tunafanya, inachukua muda, lakini tunapaswa kuonyesha watu ukweli wa mambo. Inakuwaje yeye ambaye ni Haile Selassie, ambaye anaitwa kwamba yeye ndio mfalme wa wafalme, Masihi, ndio huyu hapa. Ndio huyu hapa. Muangalie vizuri, sijui kama mnaona vizuri wapendwa wasikilizaji, sijui kama mnaona vizuri. Huyu ni Haile Selassie. Hapa yuko na padiri mmoja wa kanisa la Orthodox. Lakini yani anaenda kujinyenyekeza. Anajinyenyekeza na muangalie vizuri, ametoa kofia, yuko nayo mikononi. Alafu huyu yeye kofia huyu nani huyu padiri wa uongo huyu wa nani wa Orthodox, kofia yake yeye mwenyewe ameiacha tu humu. Alafu sasa anampatia nini? Wanasema namna gani? Anambariki Haile Selassie. Na sisi tunajua kwamba katika kitabu cha Waebrania sura yake ya 7 mstari wa 7 inasema kwamba ni mkuu anayembariki mdogo. Sasa inakuwa namna gani ikiwa yeye ni Masihi? Ikiwa yeye ni Masihi, kwa nini yeye abarikiwe? Kwa nini atoe kofia mbele ya huyu ambaye ni padiri wa Orthodox wa uongo? Kwa nini yeye Masihi anayeitwa kama ni Masihi? Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, akumalizia hapo, akaenda Uingereza, akaenda kukutana na nani? Na malkia wa Uingereza. Fikiri labda mnaona. Mnaona jinsi anavyofanya? Anaenda kusujudu mbele ya malkia wa Uingereza ambao hawajui hata Mwenyezi Mungu. Si mnaona jinsi anachukua mkono wa mnefili huyu, anaubusu. Yaani ni kunyenyekea na kuheshimu. Huyu ndio Masihi huyu, Haile Selassie. Ndio huyu. Ndio Masihi wa Rastafari. Hayo yote ni kupenda kuonyesha kwamba yeye hawezi kuwa. Kwa nini? Tutaenda kuonyesha kwa mambo mengi zaidi sana ya kuonyesha namna gani, kwa nini na kwa nini, kwa nini, kwa nini. Na kuna picha nyingine, huyu ndio, na huyu ndio baba yake huyu. Huyu ndio baba yake ya Haile Selassie. Ndio babaye huyu. Okay. Sasa. Kwa hiyo kuna picha ambayo ameshikwa, yani anapata baraka kutoka kwa huyu, yani padiri wa uongo wa nani, wa Orthodox, wa kanisa la Orthodox. Cha pili anaenda kusujudu mbele ya huyu malkia wa Uingereza wa uongo, hawa wanaohundahunda masheria za ajabu ajabu, ambaye ni Masihi. Masihi mfalme wa wafalme. Inakuwa namna gani mfalme wa wafalme tena anaenda kujishusha mbele ya huyu anayesema kwamba yeye ni Masihi wa Mwenyezi Mungu, wa Mungu Jah? Inakuwa namna gani?
Sasa nikupenda kuonyesha kwamba harakati za Rastafari kweli zinaegemea kwenye uongo mtupu, na tena zinaegemea kwenye kufuru, tena kufuru sana. Tutaenda kuonyesha, wapendwa wasikilizaji, hatuko hapa kwa ajili ya kucheza za kuharibu muda. No, tuko hapa kwa ajili ya kuweka kila kitu sawa. Nasema Haile Selassie hawezi kuwa mfalme wa falme, hawezi kuwa Masihi, wala hawezi kuwa simba wa kabila la Yuda. Haiwezekani. Kwa nini? Sio tu kwa hizi picha ambazo tumeonyesha kwamba kwa sababu yuko na anapewa sijui heshima, sijui anabarikiwa, aza yuko na huyo. No, sio hizo sababu tu. Kitu cha kwanza, hawezi kuwa masihi wa Mwenyezi Mungu kwa sababu Haile Selassie, ikiwa mjue, alikuwa metisi. Hicho ni kitu cha kwanza. Hawezi kuwa masihi kwa sababu alikuwa ni metisi. Hicho ni cha kwanza. Na unapochunguza vizuri utakuja kuona kwamba hata Warastafaria wanasema kwamba pia Bob Marley kwamba alikuwa ni nabii wa Jah. Bob Marley alikuwa nabii wa Jah ambaye ni Mungu wao. Jah ni Mungu wao. Kwamba Bob Marley alikuwa nabii wa Jah. Lakini huu ni uongo. Kwa nini hawezi kuwa nabii naye nani tuseme nani Bob Marley hawezi kuwa nabii? Pia Bob Marley hawezi kuwa nabii kwa sababu naye pia alikuwa ni metisi pia. Mambo ya kiroho ni mambo ya rangi. Unaposema watu hawaelewi ni kitu gani ambacho tunaongea. Maana Luba katika ukuu alio nao na upendo aliokuwa hajawahi, hakuwahi hata siku moja, aiza moja, kumtuma kupitia neno lake nabii mwingine tofauti na nabii mweusi. Hakuwahi hata siku moja. Yaani manabii wote walikuwa weusi. Walikuwa ni weusi. Kwa sababu hakujawahi kuwepo sijui nabii wa rangi nyingine tofauti na mweusi ambaye ametumwa naye Mwenyezi Mungu ambaye ni Loba wa kweli. Kwa hiyo manabii wengine wote wa rangi zingine ambao ni tofauti na weusi wote ni wa uongo, ndivyo inavyopenda kuonyesha. Manabii wa kweli walikuwa tu ni weusi. Maana mambo ya kiroho ni mambo ya rangi. Sijui kama inaeleweka hili. Kwa hiyo Haile Selassie hawezi kuwa Masihi, maana alikuwa metisi. Na pia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, maana mnaamini, sijui mnaamini Biblia, si ndio? Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 23 mstari wa 2 nasema, na mwanaharamu yeyote wala mzawa wake hata kizazi cha 10 haruhusiwi kuingia katika kusanyiko la watu wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa huyu Mungu wenu ambaye ni Jah anajua hivi kwamba ni yeye ndio anayesema hapa, inakuwa namna gani sasa amtume kwamba masihi wake awe masihi ambaye ni metisi, wakati yeye mwenyewe anakataza kwamba metisi hawezi akaingia? Inakuwa namna gani? Mnaona kwamba mambo yana tofauti tofauti. Wengine watasema kwamba mwanaharamu sijui sio nani. Nimeshawahi kusema hili zaidi sana. Nawaambia kwamba ndani ya Biblia unaposikia mwanaharamu ni yule ambaye si mweusi tu. Hata kwenye tafsiri za Biblia za Kifaransa, Bible des Peuples, wanaandika les métis. Unaposoma kwenye tafsiri ya Bible Pastorale de Marie de Sousse de 1952, les métis ni wametisi. Kwa hiyo walikatazwa. Kwa hiyo hawawezi kuwa na wametisi, ndio wazungu, ndio hao rangi zingine zote tofauti na mtu mweusi ndio wametisi. Nafikiri hili linaeleweka vizuri. Kwa hiyo metisi haruhusiwi kuingia katika kusanyiko la Mwenyezi Mungu. Sasa inakuwaje huyu Jah amtume Masihi metisi wakati yeye mwenyewe anakataza kwamba haiwezekani aweze kaingia? Pia wanachukua baadhi ya andiko ndani ya Biblia, aidha baadhi ya maandiko ndani ya Biblia ili kutetea zaidi sana utumiaji wa kanabisi, yani wa bangi, kwamba ni Mwenyezi Mungu aliyeruhusu. Tutaenda kugusa hapo, na ndio maana wapeleka kwenye kitabu. Hizi ndio andiko ambazo wanatumia ili kutetea uvutaji wa kanabisi aidha wa bangi. Zaburi sura yake ya 104 mstari wa 14 inasema hivi: waotesha nyasi kwa ajili ya mifugo na mimea kwa matumizi ya binadamu, ili naye ajipatie chakula chake ardhini. Kwa mujibu wa Mungu, aidha tuseme kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu, aidha wa Mungu, aidha Jah, aidha namna gani, kwamba Mwenyezi Mungu aliotesha nyasi kwa ajili ya mifugo na akaweka mimea, akatosha mimea kwa ajili ya binadamu, ya watu watumie. Kwa hiyo kwa mujibu wao wa Rastafaria, mimea kwa mujibu wao ni kanabisi, ni bangi.
Mnaona? Ndivyo wanavyosema. Lakini andiko halijasema hivyo. Kwa hiyo wanatafsiri tofauti na gisi andiko linavyosema. Kwa hiyo tutaenda kusahihisha zaidi sana hiyo pia, hii elimu tutaenda kuisafisha vizuri, kuisahihisha vizuri, tuiweke nafasi yake. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba hiyo mimea hiyo haina uhusiano wowote ule na kanabisi, aidha na bangi, aidha namna gani. Maana maandiko yamesema mimea ni kwa ajili ya matumizi ya chakula. Je, bangi ni lini bangi mnaitumia kama vile chakula? Kanabisi inakuwa chakula wakati gani? Kwa hiyo tuende kuangalia hiyo mimea ni mimea namna gani, ikiwa ni kanabisi aidha namna gani. Tuende kwenye tafsiri nyingine. Tunaenda kwenye kitabu cha Mwanzo, ni tafsiri nyingine, ni Biblia nyingine, aidha andiko lingine ambao wanagusa. Mwanzo sura yake ya 9 mstari wa 3 inasema hivi: kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote. Kwa hiyo ile mimea ambayo tumeona katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 104 mstari wa 14 ni mboga za majani, sio kanabisi, sio bangi. Kwa hiyo wanachokifanya hakiko sahihi. Nafikiria tuko pamoja ndugu zangu. Na unaposoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya 9 mstari wa 29 inasema, kisha Mungu akasema, tazama, na wapeni kila mmea duniani uzahao mbegu na kila mti uzahao matunda yenye mbegu. Mbegu zao au matunda yao yatakuwa chakula chenu. Sasa lini bangi inakuwa chakula? Lini kanabisi inakuwa chakula? Alama ya kuuliza. Na unapochunguza katika Bibèl: wanakataza, wanaandika kweli kweli kanabisi never, sigareti, bangi, kila aina yote ile imekatazwa, si vizuri, ni kufuru mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanachokifanya na kutetea kwamba oh, unaweza kukunywa hivi kwa sababu imeandikwa ndani ya neno. No, mnatetea kwa ajili ya kupenda kuvuta tu, lakini sio kwamba ni Mwenyezi Mungu amesema hivyo, no. Na hiyo ni kufuru mbele za Mwenyezi Mungu, kwa sababu unapotumia vitu kama hivyo moja kwa moja vinaenda ndani, vinaharibu mwili wako ndani, na kila kitu ambacho kinaharibu mwili wa mwanadamu kiko dhidi ya sheria, si vizuri. Kwa hiyo elimu ya kutumia kanabisi aidha bangi kwa Rastafaria ni elimu potovu, si nzuri. Kwa hiyo tumemaliza na Menelik, tumemaliza Haile Selassie, tumemaliza aina mambo ya bangi, mambo tumemaliza. Kwa hiyo tuweza kuongelea sasa Mungu wao ambaye ni Jah. Mambo mtakaosikia kwa siku ya leo kuhusiana na Jah hamjawahi kusikia hata sehemu nyingine yote hii. Sasa Jah, utasikia wanasema Jah ya sijui wanasema namna gani, Jah Rastafaria, haimidiwe Jah. Yeah, kama unaanza Haile Selassie vingine vingine, nyote mnajua namna gani mnavyofanya. Kwa hiyo ili tuende kuongelea Jah, kwa sababu unaposikia Jah ni G A na H mwisho, aizo unaweza kusema kwamba ye ya ndio wenyewe tu. Ja, kama unaweza kusema Joshua aza Yoshua ni moja tu. Ya ja ni moja tu. Unaposikia unasema ya ni moja na ja ni hivyo hivyo. Kwa hiyo wasiwadanganye. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ili kuongelea nani Jah, twende kuangalia kwenye kitabu cha Kutoka sura yake ya 2 mstari wa 15 kwanza. Inasema hivi: naye Farao aliposikia juu ya tukio hilo akakusudia kumuua Musa, lakini Musa alikimbia Farao akaenda kukaa katika nchi ya Midiani. Nasimamia kwanza hapa. Hii ni historia ya Musa ambao wanasema kuhusiana na Musa, labda tulionyesha kwamba utumwa haukukuwepo, lakini hatuangalie zaidi sana hilo, ila tunaangalia zaidi sana kwa namna alivyokimbia hadi Midiani. Maana tutaenda kuangalia kwanza Midiani ni nani, aidha ni nini. Midiani ni maana yake ni mapambano, aidha pambano, ndio maana ya Midiani. Sasa na Wamidiani wametokea wapi? Maana Musa alimjua Mwenyezi Mungu aidha Mungu wa Marasta nchini Midiani, kwa sababu huko alikuta baba yake mkwe. Nasema Musa wa Biblia, sijasema Musa wa Biblia, nasema Musa wa Biblia. Alikuta Mungu Jah huko Midiani huko. Ndio maana tunapenda kuangalia zaidi sana asili na chanzo cha hayo mambo yote. Kwa hiyo Musa alikimbia hadi Midiani na baadaye akaoa binti wa kuhani Yetro huko Midiani. Kwa hiyo naye alikuwa kuhani, alikuwa anajua. Sasa sijui huko Midiani tayari walikuwa wakimjua huyo Jah kwa mujibu. Sasa Wamidiani ni wakina nani?
Wamidiani tunawapata katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 25 mstari wa kwanza hadi 2, ambaye inasema Abrahamu alioa mke mwingine jina lake Ketura. Ketura alimzalia Abrahamu Zimrani, Yokshani, Medani, Midiani, Ishbaki na Shua. Kwa hiyo Midiani alikuwa mtoto wa Abrahamu. Okay, hapo tunajua, ambaye alizaa na Ketura. Kwa hiyo Abrahamu wa Biblia, nasema wa Biblia hizi, alikuwa anamwabudu pia Mungu Jah. Yes, alikuwa anamwabudu Mungu Jah, aiza Mungu Ya. Kwa hiyo mkipenda kuelewa Jah, Jah ndiye Jehova, ndiye Jave, aiza Yave. Sijui kama inaeleweka. Mkipenda kuelewa Ya aiza Jah ndiye Jehova, ndiye Jave aiza Yave. Nafikiri hilo linaeleweka. Sasa Jah alikuwa mungu wa jangwa ambaye aliabudiwa na watu wa Midiani. Sijui kama inaeleweka. Ndio Jah huyo. Alikuwa mungu wa jangwa ambaye aliabudiwa na watu wa Midiani. Mwelewe hivyo. Kwa hiyo Jah ni Jehova, aidha Jah pia ni Jave, aidha Yave. Na Jah tena ni Aleluya. Unaposikia aleluya, kama kitu tunavyowaambia kwamba aleluya amena, aleluya amena, aleluya, yaani ni msifu Jah, msifu Jehova, msifu Jave. Ndio maana yake ya aleluya, aiza aleluya. Alelu yani ni luwe, yani msifu Jah. Oh, loba. Kwa hiyo mnaposema nyinyi wa Kristo, mnaposema kwamba aleluya amena, maana yake ni msifuni Jah, alafu mnaitika amen. Kwa hiyo moja kwa moja mnaita miungu hii miwili, mnaita Jah na mnaita amen. Na Jah ni Jehova, aiza ni Jave, lakini ni wanafupisha. Yaani ikiwa wanapenda kuita Jehova kwa kumfupisha wanaita Jah aiza Ya. Ndivyo, yani ndio maana yake ya Jah. Yaani ni Yehova tu ambao wamefupisha tu, ni Jah aiza ni Ya. Hata wao wanani wa ndugu zangu wa Rastafaria hawajui hala ili ninaloliongea hapa hawalijui, lakini leo mnaenda kujua kwa sababu ni mafundisho ambayo yametoka kwa mzaliwa wa pili. Kwa hiyo anawaambia, anawapenda Luba, anawapenda ili muende kutoka kwenye hizi aina zote za dini ambazo si mapenzi ya Luba. Sasa hao wanaojiita Wakristo sasa wanafikiri wenda wanamwabudu Mungu wa kweli. Maana nyote wa Kristo si mnakubali kwamba Yehova ni Mungu, si ndio? Nyote wa Kristo wote mnakubali kwamba Jehova ni Mungu. Lakini Jah ni ufupi wa Jehova tu, wanafupisha tu Jehova basi. Kuliko kusema Jehova wanasema tu Jah, aiza Ya. Kwa hiyo tutaenda kuonyesha pia na andiko ndani ya Biblia linaloonyesha kwamba Jah aiza Ya yupo ndani, inapatikana. Ndio maana wapeleka kwenye kitabu oh, loba, kwenye tafsiri ya nani ya Ulimwengu Mpya ya Mashahidi wa Yehova. Ili tuende kuwaona. Na wapeleka kwenye kitabu cha Zaburi ya 149. Zaburi ya 149 mstari wake wa kwanza inasema hivi: msifuni Ya. Msifuni Ya. Yaani msifuni Yehova. Kuna sehemu nyingine ni aleluya. Yaani msifu, kuna sehemu ambayo inasema aleluya, lakini kwenye tafsiri ya kumrazi, tafsiri ya Mashahidi wa Yehova inasema msifuni Ya. Yaani msifuni Ya maana yake msifuni Yehova. Na kwenye tafsiri zingine za Kiswahili inasema aleluya. Yaani msifuni Jah, njo aleluya. Aleluya ni msifuni Jah, njo maana yake. Kwa hiyo msifuni Jah Rastafari, ndio wanasema msifuni Jah Rastafari. Rastafari ndio hivyo wanasema ya. Msifuni Jah Rastafari, ndivyo wanavyosema. Sasa utajisikia wanaojiita kwamba ni Wakristo wanasema kwamba wao Rastafaria wako katika kosa. Lakini mbona mnamsifu tena Mungu mmoja? Nyinyi mnakubali Jehova na wenyewe wanamsifu huyu huyu Jah, ni Jehova.
Sasa ni wanani ambao wako katika kosa? Mnaona? Hivyo ndivyo mambo yalivyo changanya changanya ili mjue. Tumalizie nani sura kusoma. Ni Mungu mmoja ambaye marasta aidha Warastafaria wanaabudu, nyinyi Wakristo wote mnaabudu huyu huyo Jehova, Jave. Nyote mko na Mungu mmoja tu. Kwa hiyo msiwacheke aze kwa oh, Warastafaria hawajui. Nyote ni Mungu mmoja. Msifu Jah, aidha msifu Ya. Ndio hivyo. Zaburi ya 149 mstari wa kwanza inasema msifuni Ya, mwimbieni Yehova wimbo mpya. Si mnaona? Msifuni Ya, mwimbieni Yehova wimbo mpya, sifa yake katika kutaniko la washikamanifu. Hata wale ambao wanasoma Kiingereza, nyinyi mnaojua Kiingereza, maana mimi sijui Kiingereza, mnasoma hii nani 21 Century King James Version kwenye Zaburi ya Psalm ya 149 mstari wake wa kwanza inasema hivi, praise ye the Lord. Nyinyi mnaweza mkasoma, musome, mutafute Century King James Version hii 21, yani sijui nani mnasema nani, njo nini siècle njo nini mu Kiswahili 21, tuko kwenye nani ya ngapi? Karne ya 21, si ndivyo? Karne ya 21, yani hii na 21 Century King James Version Psalm 149 verse 1 inasema praise ye the Lord. Unapoenda kwenye tafsiri ya Kiingereza pia America Standard Version inasema praise ye Jehovah. Na unapoenda mkifaransa, oh, ndio utakuta sasa. Hata unapoenda tani Christian Standard Bible inasema haleluya, njo msifuni Jah. Hata mkiingereza iko hivyo hivyo. Traduction Nelson Darby, hii ni Kifaransa sasa 1885, louer Jah. Hii inaandikwa hivi hivi, louer Jah. Kwa hiyo nani Zaburi ya 100, Psalm 149, 149 verset 1. Kwa hiyo mumeona ndugu zangu, lakini tutaenda kuonyesha Jah alikuwa ni nani zaidi sana. Na kila utamaduni mnapenda muelewe hivi ndugu zangu, kila utamaduni ni Mungu mmoja, lakini wanabadilisha tu majina tu. Yaani unaona hii kipindi chetu ambacho tupo sisi kwa leo, nani ndio anakamata nani dunia? Si ni huyu Jesus, Jezi, vingine. Ndivyo ilivyo. Ikifika wakati mwingine ikiwa sisi hatupo tena, kutakuja mwingine ambaye atakuja na ndio nasema sijui mambo ya kesho kesho kutwa, lakini naonyesha namna gani ilivyokuwa. Yaani wakati wetu sisi tunajua Jesus, Jesus na vingine. Lakini kwa wakati mwingine hatajulikana huyu Jesus, itakuwa ni historia ambayo imepita. Watoto wengine ambao watakuja kwa hiyo wakati watakuwa na mwingine ambaye atakuwa na jina lingine. Sijui kama inaeleweka. Ndivyo wanavyofanya, lakini ni yule yule tu, alafu wanabadilisha tu majina katika kila wakati, kila wakati. Lakini ni Mungu mmoja ambaye mnayeabudu, na aliye nyuma haya yote ni shetani. Ndio maana nasema kila wakati, tunawaambia kila wakati, dini zote ni za shetani, maana zinatumia Mungu mmoja ambaye anaongozwa na shetani, lakini utofauti hupo kidogo wa majina. Na unapoangalia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 19 mstari wa 9, msikie sana vizuri. Samueli wa kwanza 19:9 inasema, tafsiri ya ulimwengu mpya inasema, na sijui ulimwengu wa zamani uko wapi, na roho mbaya ya Yehova, yani roho mbaya ya Jah, ikaja juu ya Sauli alipokuwa ameketi nyumbani mwake, mkuki ukiwa mkononi mwake, huku Daudi akipiga muziki kwa mkono wake. Siku gani ambao umesikia kwamba Mwenyezi Mungu, Mungu wa kweli, ana roho mbaya? Lakini huyu ni roho mbaya ya Jehova, roho mbaya ya Jah, roho mbaya ya Jehova ikaja kwa Sauli. Okay. Nikupenda kuonyesha tu hivyo hivyo kwamba ni miungu, ni mashetani, mademon. Sasa tunataka kuingia sasa katika elimu ya juu zaidi kidogo ili kumjua zaidi sana kiundani Jah alikuwa ni nani zaidi sana. Mnajua namna wanavyoandika Yahve, tunaenda Yahve as a Jave, Yahve. Twende kwenye Yahve. Yahve ni Y, ndio nini mkiswahili ndio Y. Ye, tuseme Y A H V E ndio Yahve, na ndio nini? Accent aigu. Kiswahili ndio matatizo. Kwa hiyo ya tuikate mara pili, ile Yahve tuikate mara pili, unapata ya na V iko pale, V E ya, yani Y aiza Y A H ni neno moja, ni Yahve aiza Yehova, na ile V na E na ile ndio nini mnasema accent sijui ni nini. Sasa huyu V na E V njo nani? Katika metodolojia tunaenda sasa historia sasa za miungu ya wazungu. Kwenye metodolojia ya Viking. Viking ni metodolojia ambayo ilitokea ya miungu ya huku ngambo za Scandinavia huku baridi baridi huku, Norvege, Norway, Denmark, hizi nchi za huku huku, baridi baridi huku Scandinavia. Wao walijua V, huyu V E maana yake kwao ni takatifu, yani V ni takatifu maana yake. Na huyu V ni Mungu, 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 yani miungu, Mungu ambaye alikuwa na ndugu hawa wawili, alikuwa na Vili na alikuwa na Odin. Ni walikuwa ndugu, yani walikuwa watu hawa watatu, walikuwa miungu hii mitatu, yani ilikuwa ni ndugu, ni kaka, da, kaka wa kaka watatu. Na katika metodolojia hiyo ya nani ya Scandinavia huko ya Viking, hiyo miungu mitatu ambayo tunajua kwamba ndio huyu V mmoja ambaye ni Yahve, aza ni J, yani ni Jehova, aza ni Jave. Na kwenye hiyo metodolojia ambayo imejulikana kwamba ni Yahve, anajulikana Yahve. Lakini unapoenda kwenye hao wanani wa Viking, hii metodolojia ya nani ya huko Scandinavia ya magharibi mwa Ulaya, wanamjua kwa jina la V. Sijui kama inaeleweka. V ndio anajulikana. Hilo mlijue vizuri. Yaani Yahve katika metodolojia ya Scandinavia anajulikana kama V. Kwa hiyo jinsi walivyokuwa Odin, Vili na V ni miungu mitatu ya metodolojia ya Scandinavia. Yaani zilikuwa ni zidemon tatu. Na wanawaambia kwamba hawa watu watatu, sasa hizi demon tatu ambazo wanajiunga zinakuwa mtu mmoja, ndio waliounda kwamba waliumba dunia. Ndivyo wanavyosema. Kwa hiyo wao wanaamini moja kwa moja Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo ni uongo mtupu ambao wanaendelea kufundisha watu. Sasa na ndio maana mtakuja kuona kwamba Kanisa Katoliki imeleta sijui kwa jina la, wanafanya kwa jina la Baba na la Mwana, wanaleta alama ya msalaba, alafu wanafanya kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini wanasema kwamba ni Utatu Mtakatifu. Lakini hata kwa uongo ambao waliunda wenyewe hawajui hata kusema uongo. Maana unaposema kwa jina la Baba na la Mwana kuna nne, sio tatu. Sio Utatu Mtakatifu, wanafanya nne. Kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho, kuna Mtakatifu, aidha kuna Roho na Mtakatifu. Yaani kuna Père, Fils, Saint Esprit. Saint Esprit, na ndio maana iko nne. Lakini kwa nini wanawaambia Utatu Mtakatifu? Yaani ni hivi ndio gisi wanafanya? No, wanafanya hivi, si ndivyo? Sijui kama unaenda namna gani. Sasa kwa nini inakuwa tatu na kwenye msalaba inatakiwa kuwa nne? Nyinyi mko hapo lakini hamjui mambo ambayo mnachezewa. Yaani Utatu Mtakatifu, wanaosema Utatu Mtakatifu, lakini unapoangalia vizuri kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, sasa no, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho na Mtakatifu. Yaani kwa sababu ni wana watakatifu wao pia. Ikiwa mjui mfunguke akili. Kwa hiyo hata kwa uongo wao wenyewe hawajui kuupanga vizuri. Kwa hiyo tutakuja kuonyesha kwamba ndani ya Biblia kulikuwa Wayave watatu. Ndani ya Biblia ambayo kuna kuko aina tatu ya Wayave. Na hao Wayave ndio hao wa Ve, Odin na huyu Vili ambao wanajulikana, lakini waliandikwa Yave, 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 Yave. Kwa hiyo hao ndio wanaokubaliwa na Wakristo kwamba ni Utatu Mtakatifu. Wa Rastafari wanakubali hivyo. Kwa hiyo dini zote zinakubali ziko na huyu Mungu mmoja. Twende kwa Waislamu ni hivyo hivyo, nyote mko maana dini zote zinasema kwamba Mungu ni mmoja. Si ndivyo? Hivyo muulize kila watu wanasema kwamba Mungu ni mmoja, bali katika kila dini anaitwa kwa jina lake. Hivi hamjawahi kusikia hivi? Wanasema nyote muulize wanani, wanasema ya kweli mnajua sote, yani Mungu ni mmoja tu, lakini katika kila dini anaitwa kwa jina lake. Ni ukweli. Wanaabudu Mungu mmoja, lakini katika kila dini anaitwa kwa jina tofauti. Huu ndio ukweli ambao upo. Na ndio maana nasema na tunawaambia kila wakati kwamba dini zote ni za uongo. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 19 mstari wa 24, tafsiri ya Ulimwengu Mpya inasema, ndipo Yehova akanyesha kibiriti na moto kutoka kwa Yehova. Hapa ni wa Yehova wawili tayari. Ndipo Yehova akanyesha kibiriti na moto kutoka kwa Yehova. Ni wa Yehova wawili. Kutoka mbinguni juu ya Sodoma na juu ya Gomora. Lakini hapa wako watatu, lakini mwingine amejificha ndani, na tutaenda kumgundua, tutaenda kumtoa alipo, tutaenda kumtoa alipo. Kitabu cha Kutoka sura yake ya 34 mstari wa 6 inasema hivi. Hapa wanapenda kuonyesha kwamba kuna Mungu mmoja, ni uongo, ni watatu wako hapa, wa Yehova wako hapa watatu. Kutoka 34:6 inasema, na Yehova akapita karibu mbele ya uso wake. Uso wake nani? Musa. Yehova huyo amepita mbele ya uso wa nani? Wa Musa, na kutangaza Yehova. Yehova anaita Yehova wa kwanza, tena Yehova Mungu mwenye neema na mwenye rehema na neema, si mwepesi wa hasira, nanyi ni mwingi wa fadhili zenye upendo na kweli. Kwa hiyo ni wa Yehova hao watatu. Lakini wanapenda kutuonyesha kwamba ni Yehova mmoja. No, ni wa Yehova watatu. Ndio hawa watatu ambao tumesema ni Ve, Vili na Odin. Ni miungu mitatu ambao sasa wanapenda kufanya kwamba awe mtu mmoja, na ndio maana wanaleta Utatu Mtakatifu ili nyinyi msijue huku nyuma kuko wawili, lakini wanaonyesha mmoja hivi kwamba Utatu Mtakatifu yuko, wote wako humu ndani. Hamkujua siri ya namna gani Utatu Mtakatifu ulivyokuja. Ndio hivyo ndugu zangu, mnaendelea kuelewa vizuri. Kwa hiyo yani wanacheza na aina, yani kila aina ya dini wanacheza tu na nyakati na wakati gani ambapo hiki tutakiweka hivi, jina la huyu tutamuita namna gani huyu, yani ni nyakati tu. Kwa hiyo wanapenda kusema kwamba huyu ni Mungu mmoja. Usikilize vizuri, Utatu Mtakatifu wanasema kwamba yeye ndio Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, lakini ni Mungu mmoja katika aina kama sijui manifestation ya mazirisho tatu. Haikuwagi. Ni miungu yao mitatu ambao wanapenda iwe, alafu ionekane kwamba ni Mungu mmoja. No, mnaabudu ni miungu mitatu. Kwa hiyo Utatu Mtakatifu ni demoni tatu ambazo mnaziabudu. Kwa hiyo demoni mbili zinafichwa nyuma, mmoja inakuja kuonekana. Alafu anasema kwamba Mungu ni mmoja. No. Kwa hiyo mambo wanayoyafanya walioyaleta ni uhuni mtupu, ni uongo mtupu, ni kuchanganyikiwa, na wanapenda kuchanganya watu. Nyinyi ndugu zangu, muamke, ni muda wa kuamka. Kwa nini wanafanya hivi vyote? Wanafanya hivi kwa sababu wanapenda kukopi gisi Loba alivyoumba. Maana katika Loba aliumba kwamba mtu, kati ya mtu kuna vitu hivi vitatu, kuna mwili, kuna nafsi na kuna roho. Nao pia wanapenda waige. Hamujaelewa mpaka hivi ndugu zangu? Na unapo nani, roho, mwili, nafsi vikiwa kitu kimoja na kuwa mtu mmoja, ndivyo wanavyopenda kuiga ili iwe hivyo. Kitabu cha Zaburi sura yake ya 82 mstari wa kwanza inasema, Mungu anasimama baraza, anasimamia baraza lake, anatoa hukumu katika kusanyiko la miungu. Mungu amesimama katika kusanyiko la Mungu, anahukumu katika katikati ya miungu. Inamaanisha kitu gani? Huyu sio Loba, bali ni kiumbe, ni wako, ni watatu, ni ndugu wako watatu, ni mademon ambao wanajiunga, wanafanya kwamba ni Mungu mmoja. Wengine watasema kwamba oh, imani wewe usomi vizuri, hata sema no. Hata mseme namna gani haitabadilisha chochote, ukweli ndio huu. Kwa hiyo haijalishi ni dini gani ulimo ndugu yangu, imani gani unapopatikana, ni Mungu wa uongo unayeabudu. Mungu pekee wa kweli ni Loba, naye awabariki sana.